Gani ndugu mpenzi mtazamaji, nakukaribisha leo katika magazeti ikiwa ni Januari tarehe 20. Ni wasaa mzuri kabisa wa mimi kukupa zile habari kubwa za magazeti, ukurasa wa mbele na nyuma, habari za michezo zote utazipata hapa. Naitwa Jepson Paul, karibu niweze kukusomea magazeti ya leo ya tarehe 21 2022. Na bila kupoteza muda, basi tuanze na gazeti la Jiji ambalo linasema mbio za uspika CCM, Dr. Tulia aibuka kidedea, na vijana watengeneza chaki waomba wawezeshaji serikali, na miradi tasafu kumfurahisha wananchi 195,000. Kagera wapitisha bilioni 346 bajeti ya mwaka 2022 2023. Katika gazeti lingine ni gazeti la Ijumaa ambalo linasema Uwoya nataka kwenda honeymoon, Hamo nachola tatu usoni, asema hivyo. Mastaa lazima wafunge ndoa mwaka huu, ukurasa wa pili na watatu. Wengine wadai kuchoshwa na pete za uchumba. Hapa kuna mastaa picha na Nandy wapo na Billnass, wastaa wengi tu wapo hapa na meka picha zao wakiwa wawili dabo dabo, watu kama saba hivi. Sasa tutazame gazeti lingine, gazeti la michezo ambao unasema huyo Chiko kwa mipasi ni balaa. Hili ni gazeti la The Champions ambao unasema Pablo ambebesha zigo zito chama Simba, Mtibwa vs Simba Jumamosi saa 10 jioni. Pablo apiga stop mastaa Simba kula chips zege. Saido analipwa milioni 1 kila mechi Yanga. Pia kuna hapa kuna Chelsea na Tote, kuna Maniu pia na West Ham ikiwa ni leo. Na Wamachinga Sport linasema Mbeya City yaipiga Ruvu, sasa yaipumulia Simba. Simba na Dar City Januari 28, Yanga na Mbeya na Mbao tarehe 29. Gazeti la Wamachinga pia nasema Dr. Tulia ambwaga vigogo spika, wawili wafariki gari ikigonga treni Dar. Wanafunzi kupanga miti milioni 14 nchi nzima. 91 wakamatwa Dar ndani ya siku 12 kwa wizi dawa za kulevya. Na gazeti la Raia Mwema, hili ni gazeti la Raia Mwema linasema michezo, Nigeria ashinda mechi zote makundi umi, Mlimbwende anayekula mende. Simba kujiuliza kwa Mtibwa kesho. Yarejea Manungu baada ya miaka 21. Kagera Sugar ya mnasa Hamisi Kiza. Ghana yatupwa nje AFCON. Raia Mwema linasema mtoto wa JPM afichua siri nzito, afichua mazito, amhurumia Rais Samia, ni Tulia wadau wanene. Hapa pia kunasema wanawake watatu wabakwa wauawa, shahidi wa serikali sikuona ugaidi. Hii kesi ya Mbowe. Gazeti la Uhuru Raia Mwema linasema Chiko ushindi aipa jeuri Yanga, Simba Sport bado yaigomea GSM. Na gazeti la Uhuru pia nasema kwa CCM ni Dr. Tulia. Dr. Mwinyi aanika maeneo ya uwekezaji mkubwa Zanzibar. Gazeti la michezo Nipashe nasema Yanga yaendeleza tambo, Madrid yajipangia kumsajili Malandi. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe nasema ofisa wa polisi ajijengea kaburi. CCM yampitisha Dr. Tulia kugombea uspika wa bunge. Mbinu za trafiki kuomba rushwa toka kwa madereva. Gazeti lingine ni gazeti la michezo Majira linasema Polisi Tanzania Yanga kukipiga Sheikh Amri Abeid. Majira, Dr. Tulia apeta kumrithi Ndugai. Mashahidi wakwamisha kesi ya kina Mbowe. Gazeti la Jamvi la Habari Sport linasema KMC kuwakabili Mbeya Kwanza uwanja wa Sokoine. Simba Sport yaifuata Mtibwa Sugar Manungu. Jamvi la Habari linasema Dr. Tulia apewa CCM kuwania uspika, serikali kuwatafuta waviu 200,000 Wasijue hali zao. Gala michezo Habari Leo nasema Mtibwa ya hapa Simba hatoki. Yakuba Bryson mambo safi. Habari Leo uzoefu wa mbeba Dr. Tulia uspika, ujenzi madarasa 15,000 kufanyiwa uchunguzi. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti nasema Chiko akoleza moto Yanga, refa aitisha Simba Moro, ishu ya Chama ipo hivi, ukurasa ule. Gazeti pia la Mwananchi nasema ni zamu ya Dr. Tulia. Basi leo mimi sina la ziada, nasema asante kwa magazeti haya.